Anatajwa Stephane Aziz Ki, Clatous Chota Chama, anatajwa na mchezaji Dube. Wanasema hiyo safu itakuwa ni hatari sana wakikutana na Simba tarehe 8 mwezi wa 8. Kwa ufupi, uambie mashabiki na wapenzi wa soka Tanzania kuelekea mechi hiyo, unafikiri safu ya Yanga ya ushambuliaji na viungo vyao itakuwa tishio kwa klabu ya Simba?
Ni safu ya kawaida sana, mimi binafsi ambavyo naitizama. Ni safu ambayo haitishii kwa sababu aliongezeka pale si Dube tu na Chama. Huyo Dube alipokuwa Azam alipeka Azam wapi? Azam ilitolewa kimataifa shirikisho mara mbili, imeshirikisha mfululizo mara mbili nje na ndani. Tena ikatolewa na timu ambayo ni timu kutoka Somalia, hata kula chakula hawali vizuri. Timu inashindia chapati kila siku. Ikaja kuwatoa hapa nyumbani kwao. Kwa hiyo ni timu ya kawaida sana. Unanielewa vizuri. Kwa hiyo binafsi siwezi kusema kwamba eti kwamba ni ndio timu itakuwa bora sana au tishio, hapana. Ni vile ambavyo wao watakuwa wamejiandaa vyema na opponent ambao wanakutana nao, aina gani ya opponent ambao wanakutana nao, opponent mgumu au opponent ambaye ni wa kawaida. Binafsi wana kikosi cha kawaida sana, sio kikosi bora kiasi hicho kama ambavyo wengi nyinyi waandishi wa habari mnavyoweza kuwasifia na kuwaona kwamba wana kikosi bora. Hapana, wana wachezaji wa kawaida ambao hawa wachezaji walikuwa kwenye hii ligi ambayo tunaenda kuendeleza msimu unaokuja. Binafsi nawaona Dube alikuwa ni maji kupa maji kujaa, majeraha mengi yamemkabili Prince Mpumelelo Dube, kaumia sana, unaelewa vizuri. Alafu katoka chukua majeraha, hana mechi fitness, unafikiri atakuwa bora kiasi hicho? Hawezi kuwa bora kiasi hicho. Kwa hiyo lazima atahitaji muda, game time, muda wa kujitafuta ili aweze kuweza kushirikiana na wenzake, apate muunganiko ulio bora, ndio aweze kutoa kile ambacho ni bora zaidi.
Simba wanasema kocha mgeni, wachezaji wageni, Simba haijaunganika. Yanga wanasema mwalimu yule yule, wachezaji wengi ni wale wale, Yanga imeunganika. Waambie mashabiki wa Simba, waambie mashabiki wa Yanga, je, hilo ni kweli ama sio kweli?
Sio kweli timu kujua imeunganika haijaunganika, subiri tu msimu uanze. Simba ikianza mechi 5 za mwanzoni utajua kama imeunganika au la. Yanga mechi 5 za mwanzoni ikianza utajua kama imeunganika au la. Hivyo unanielewa vizuri. Kwa hiyo binafsi niseme ili kujua kama timu imeunganika au haijaunganika, tusubiri michezo mitano ijayo, kwa sababu Simba inarejea tarehe 31 mwezi huu. Tarehe 31, tarehe 3 tutakuwa na Simba Day pale Benjamin Mkapa, na mimi Dr. Mohamed Hamisi nitakuwepo. Mechi ya kwanza ya ligi itakuwa tarehe 17, tarehe 18, kuna mechi ya NBC Premier League msimu unaoanza, ambako Ngao ya Jamii itakuwa tarehe 8 mwezi wa 8, Simba na Yanga. From there ndo tutajua timu ina muunganiko au haina. Sasa hivi ni mapema sana kuanza kujaji Simba ina muunganiko au haina, Yanga ina muunganiko au haina.